Na kutupa neno katika kitabu hiki cha Wakolosai, maana kauli mbiu ya mkutano wetu kwenye tangazo imeandika hivi: kufunguliwa kutoka nguvu za giza. Hiyo ndio kauli mbiu, kufunguliwa kutoka nguvu za nani? Na neno kuu la kusimamia ni kwenye Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 13. Inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana apewe sifa. Kumbe wakati Mungu anaachilia ufunuo huu kwamba tusimame na neno hili, alikuwa anajua kabisa tunakuja mahali sahihi ambapo nguvu ya Mungu imeachiliwa ili kwamba ipate kuwahamisha watu. Kuwahamisha watu kutoka ufalme wa giza na kuwaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la nani jamani? La Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kusema nini? Watu wa Lukobe, watu wa Morogoro, lazima tufike mahali pa kukubaliana kwamba Yesu anaweza. Na lazima tufike mahali pa kukubaliana kwamba ufalme wa Mungu una nguvu kuliko ufalme wa shetani. Tunapozungumza ufalme wa giza, basi una wachawi wote, washirikina, walozi, wapiga bao, yani wote wale ni watoto wa wachawi. Yaani mtu anayefundishwa kuwanga, anayefundishwa mambo ya ushirikina, anayefundishwa kubeba irizi, anayefundishwa kwenda njia panda kuoga, hao ni watoto, ni watoto wa nani? Wa kichawi, wamefundishwa uchawi. Nini kinataka kusema hapa? Kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kipekee kuhamisha watu. Na si kuwahamisha na kuacha hewani, hapana, kuwahamisha na kuwaingiza. Haleluya. Yaani unahamishwa, unachukuliwa kwenye ufalme huu, unaletwa, alafu ukishaletwa unahamishwa na unaingizwa, hauachi, unaelewa. Kwa sababu hiyo basi tuna kila sababu ya kuliangalia hili neno na kuliamini na kushikamana nalo, ili kwamba watu wa Morogoro, watu wa Lukobe wawekwe wapi jamani? Huru. Amen. Lakini wawekwe nuruni. Sasa niseme nini hapa? Niseme katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6. Mtumishi wa Mungu tesha nisaidie kusoma kwa speed, kwa sababu tunahitaji kutumia muda huu tulionao haraka ili kwamba twende tukaombe. Haleluya. Na katika maombi yetu leo, kama nilivyotangulia kusema, tutaomba kwa ajili ya neema ya Mungu ya kutawala na kumiliki kwa wale waliokwisha kuhamishwa. Lakini tutaomba pia kwa ajili ya biashara au uchumi kwa ujumla. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuhamishwa, unapohamishwa hauhamishwi ukaacha vitu vyako. Unahamishwa pamoja na vitu vyote vyema ambavyo Mungu amekupa. Amen. Okay, soma mtumishi wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6.
waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6, nami nitasoma kama ilivyoandikwa.
Mstari wa 5 na wa 6.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake. Kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
na kuihubiri kwenu,
Na kuihubiri. Ile tuliyoisikia ndiyo tunayohubiri kwenu.
ya kwamba Mungu ni nuru,
Ya kwamba Mungu ni nuru. Sema sote jamani, Mungu ni nuru.
Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Anasemaje? Wala giza lolote hamna ndani yake.
Mstari wa 6, tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
Ndio. Tukisema ya kwamba tunashirikiana na Mungu,
tena tukienenda gizani,
tena tukienenda gizani, sisi ni waongo,
twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
wala hatufanyi iliyo kweli. Mungu atusaidie sana. Mungu ni nuru. Mungu ni nuru, wapendwa wangu, wala giza lolote hakuna ndani yake. Na ikiwa tunasema tunashirikiana na Mungu, sisi ni washirika wa Mungu, sisi ni watu wana wa Mungu, lazima tutembee nuruni.
Lakini kinyume chake, ikiwa tunasema tunashirikiana naye, sisi ni wa Mungu, na bado tukatembea gizani, na bado tukaenenda gizani, Mungu anasema tutakuwa waongo. Maana hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Mwambie jirani yako, hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Ndugu yangu, ulipokuwa unafanya mambo ya kichawi, ulikuwa unaitwa nani jina lako? Jina lako kabisa la ubatizo. Leonard. Hili ni jina la Leonard. Alibatizwa siku moja akaitwa Leonard, lakini aliendelea, Bwana asifiwe sana, katika jina lake aliendelea kukiri katikati ya watu. Unaona sasa kwamba niko na nani? Maana kanisani alikuwa anaenda, na ndio maana alimwambia mke, kanisa letu lipo na mlango wake uko wazi, tena liko karibu. Lakini je, ni kweli alikuwa mshirika wa Kristo? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu alitembea gizani. Leo Bwana Leonard, tuna Wakristo wana majina ya kuwa hai lakini ni wafu. Wanatembea gizani alafu wanajiita wa Kristo. Kristo anabeba uchawi alafu anathubutu kusema ni Mkristo. Jambo hili Biblia inasema huyu mtu ni mwongo. Mtu anavaa irisi, mtu anatambika mizimu kwa wafu na kuomba wafu, alafu anasema mimi ni nani? Kristo. Hapa hakuna Mkristo, hapa ni mwongo, na kwa sababu ni uongo, iko siku inakuja ya hukumu. Lakini kabla ya hukumu kuja, Yesu Kristo anamuita aliye gizani atoke ili aingie nuruni. Haleluya, Bwana apewe sifa. Labda niwaambie watumishi wa Mungu mko hapa, kabla ya kuja Morogoro pamoja na mchungaji huyu, wakati tunafanya maandalizi tu, nikamwambia ni vizuri tukautafuta uso wa Mungu, tukajua tunakokwenda, maana Mungu tunayemwamini ni nuru, na bila shaka atatujulisha kule tunakokwenda, maana hatuendi tusikojua, tunaenda tunakojua, kwa sababu yeye aliye pamoja nasi ni nuru. Haleluya! Hakuna giza la kumficha kitu. Unajua, kabla hatujaja, siku mbili kabla, Mungu alileta Morogoro. Nikaja, mimi sikuwa nafahamu kwamba Morogoro ina milima, lakini ghafla nikajikuta nimesimama kwenye milima. Wakati nimesimama tu kwenye ile milima, watu wengi wakaja na kunikusanyikia. Waliponikusanyikia, mimi nikafungua kinywa nikawaambia, siwezi kuwatolea unabii kwa jina la Bwana wakati kwenu kuna giza giza. Hayo ndio maneno niliyoyazungumza wakati watu wale wananiangalia na wakitarajia kitu kutoka kwangu, hali mimi nimesimama kwenye ile milima. Niliposema hivyo kwamba siwezi kuwatolea unabii kwa jina la Bwana wakati kwenu kuna giza giza, unajua kilichotendeka ni nini? Niliwaona wale watu walionikusanyikia wote, kila mmoja amekuwa bize, kila mmoja amekuwa bize wakianua vitambaa vyekundu kwenye ardhi. Kumbe ardhi yote ilikuwa imefunikwa na vitambaa vyekundu kabisa. Mungu asifiwe sana. Nikaona wote, kila mmoja anaondoa kama wanaoanua sasa vile vitambaa kwenye ile ardhi, wanaondoa vile vitambaa kwenye ile ardhi. Nikajua kwamba uovu umeifunika ardhi ya Morogoro. Bwana asifiwe sana. Watu wa Morogoro wanatafsiri moja tu kwa Mungu, wanatafsiri kwamba wametenda dhambi, na kile Mungu anataka ili azungumze baraka juu yao, watubu dhambi yao. Bwana asifiwe sana. Nilipoingia sasa Morogoro yenyewe, nikaikuta kwa tafsiri moja kubwa. Mungu asifiwe sana. Kuna watu, kundi la kwanza, kuna watu wanasema tuna Mungu lakini ni waongo, hawana Mungu. Wanamcha Mungu lakini ni waongo, hawamchi wala hawamjui wala hawakuwahi kumjua, kwa sababu wanatembea gizani. Anaitwa Yohana na amebatizwa, lakini amebeba irisi. Ni mchawi, anainama kwenye miungu na mizimu.
Anasema mimi ni Mkristo na kuna mahali anaenda. Wapi? Mbinguni. Nilisema sio mbinguni. Kule kwetu tunasema mbuguni. Lakini huku bila shaka Dar es Salaam ni karibu, utakuwa unaenda Buguruni. Mungu atusaidie sana. Nini nataka kuzungumza hapa wapendwa wangu? Hiyo ni moja. Nikakuta ni watu wenye sura ya kwamba wana Mungu lakini hawana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda gizani huku wakisema wanashirikiana na nani? Na Mungu. Nikasema huu ni uongo. Lakini baadaye nikagundua kwa sababu nilisikia harufu ya ibada za miungu. Kumbe watu wanaabudu miungu, wanatambika na kushikamana na mizimu, wakiitumaini na kuitegemea, japokuwa bado wanasema ni watu wa Mungu. Hili nalo ni giza. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la tatu, nikakuta watu wa Morogoro kuna wanaofanya uchawi. Wamekumbatia uchawi, hawawezi kufanya kitu isipokuwa kwanza wamejiambatanisha na madhabahu za uchawi. Nikafahamu na hili nalo ni kikwazo, hili nalo ni giza linalozuia baraka katikati ya watu wa Morogoro. Lakini itoshe basi sasa, Yesu Kristo kwa moyo wake anawaita watu wa Morogoro watubu, watu wageuke, wamgeukie Mungu, wakaache nguvu za giza, wamgeukie Mungu, wakamuache shetani, wamgeukie Mungu, wakaziache nguvu za shetani, maana kwa hakika usalama wao uko katika Kristo Yesu peke yake. Haleluya! Kwa ushuhuda huu unaweza kujifunza kwamba Yesu Kristo ndiye top, Yesu Kristo ndiye mkuu, Yesu Kristo ndiyo Mungu mwenye nguvu, kama ambavyo maandiko yanasema Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni watu tu hawataki kuelewa, lakini najua kwa nini hawataki kuelewa. Ni kwa sababu fahamu zao zimesokotwa na kufungwa na shetani wasifahamu. Lakini itoshe, lipo neno, haleluya. Lipo neno la Mungu Bwana ambalo liliingia kwa Leonard, likamchoma, likaingia. Unajua kwa nini mtumishi wa Mungu? Kwa nini nguvu ya msamaha ilikukomboa? Msamaha ndio ukombozi. Biblia inasema ukikubali kusamehe na wewe unasamehewa. Kile kitendo cha neno upatanisho kuingia na neno la upatanisho kuingia, ukasikia unahitajika kutoa msamaha, Mungu anasema na huyu asamehewe dhambi zake, asamehewe dhambi zake, asamehewe makosa yake. Haleluya! Kufumba na kufumbua, akajikuta kuna nguvu imeingia na kuna nguvu imetoka. Mungu apewe sifa. Na leo nikuambie mtumishi wa Mungu, huyu amepewa neema. Si watu wote wanafunguliwa, wanathubutu kukiri na kuungama juu ya njia zao hapo kwanza. Si wote. Na tena watumishi wa Mungu msikie, tuna washirika fulani kanisani siku hizi watakatifu tangu kuzaliwa. Anakuja anasema, mimi kwa kweli jamani niliokoka, nilikuwa hata kabla sijaokoka mimi nilikuwa mtakatifu, mtakatifu, sikujuaga, sikufanyaga dhambi. Kwa hiyo siku ile tu ilikuwa mimi nimekuja, na kwa kweli mimi nikishuhudia tangu mwanzo Mungu alikuwa na mimi. Mungu alikuwa na wewe nini bana unakanyaga kanyaga? Mungu hakuja kuokoa watakatifu, alikuja kuokoa wenye dhambi. Bwana apewe sifa. Sema ilikuwa 1 2 3. Yesu akafanya 1 2 3. Ishe. Ukisikia hivyo mnyang'anye maiki. Hajui anachosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana sasa kama ulikuwa mtakatifu, Yesu alikuja kufanya nini kwako? Maana yeye mwenyewe anasema sikuja kwa ajili ya wema wenye haki, nilikuja kwa ajili ya waovu. Mungu asifiwe. Sikuja kwa ajili ya wenye afya, nilikuja kwa ajili ya wagonjwa. Mimi hapa nilikuwa mbovu, ndio maana nimeokoka, niko hapa. Bwana apewe sifa. Yaani ukweli ni huu. Ukimsikia mtu akikwambia nimeokolewa na Yesu, hata kama ni askofu mkuu wa dini ya kiroho, ujue tu huyu alikuwa muovu fulani huyu. Yesu tu, rehema zake tu, hii heshima ni Yesu tu. Haleluya! Huu ni upendo wa Mungu tu hapa. Hata kama amevaa tai Na watu wanapiga sema, baba askofu amekuja, jamani simameni baba askofu. Hata kama mnanyenyekea, lakini ujue tu huyu, haleluya, alikuwa mwovu tu, Yesu akamtakasa tu, akampa heshima tu. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema nini wapendwa wangu? Yesu Kristo ana kazi anayoifanya, na yuko hapa Lukobe kupitia neno lake. Iko kazi anataka kuifanya kwa mtu. Kuna mtu ambaye yupo tu, yupo tu. Yesu anataka mtu huyu haliache giza, aache nguvu za shetani, amwamini Yesu Kristo. Hilo ndilo kusudi la moyo wa Mungu, na hilo Mungu atalitimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Atalitimiza. Mimi wakati ninaokoka ilikuwa hivi, mtu akiokoka, hata kama ni mnywa mbege, mtumishi unafahamu, alikuwa anapiga mbege alafu anakuja anacheza rege, hata rege haipigwi lakini anacheza, anaenda hatua 4 mbele anarudi 3, 4 mbele anarudi 3, anapiga kushoto kulia, 4 mbele anarudi 3. Unaelewa sasa? Siku anaokoka anachukuliwa na wainjilisti walioko kanisani, wanaenda sokoni, anaenda anashuhudia, anasema jamani, mimi mnafahamu, mimi ndio Chapombe, angalieni makovu haya, hata haijafutika vizuri, lakini kiu ya ulevi haipo. Anasema hamtaniona tena baa, hamtaniona tena katika ulevi, nguvu ya Yesu imenikomboa, nimesamehewa. Leo mtu anataka aingie tu kirahisi, yani hata kusema hilo asemi. Yes, Mungu asifiwe. Nilikuwa na dada mmoja pale Dar es Salaam, alitoka Nairobi. Huyu dada alikombolewa kutoka roho ya ukahaba. Ukahaba uliingia akiwa form 2. Ameenda kwa baba yake akamwambia, baba, ninaomba unipe fedha maana nimerudishwa ada. Baba akamwambia sina fedha. Akamwambia, jamani baba, nimerudishwa. We, nenda ukajiuze. Mtoto akaondoka. Kumbe kwa kibali na kwa ruhusa ya tamko la baba, mapepo yalimuingia. Mtoto rafiki wa kwanza kukutana naye alimrahisha, akamwambia, we nani, naona unapata shida. Unapata shida wakati tunaweza kupata pesa, hebu twende. Mahali alikomlengesha pa kwanza ni mahali pa kujiuza. Kuanzia siku binti akaonja, akaendelea kuonja, baadaye akawa mzoefu, akapenda ile pesa. Kila saa sasa ndio kazi, na shule akaacha. Maana huwezi kujilipia ada kwa kujiuza. Shule akaacha, akahamia kijiweni, akakaa na watoto wa kijiweni, baadaye akawa kahaba ambaye akionekana mahali anafukuzwa. Alipata mateso mengi katika ule ukahaba. Hata alipokuwa anaenda maeneo kama ya kanisani, maashazi wanatoka toka, maana anakwenda amevaa uchi kwa sababu yuko gizani. Lakini siku moja akaingia kwenye kanisa moja ambalo mchungaji wake alikuwa mwanamke. Yule mama, unajua uchungaji tunakaaga mbele, tunaanza kuona watu kabla ninyi hamjaona. Mungu asifiwe sana. Alipomwona upendo wa Mungu kwa yule mtumishi wa Mungu ukamuhimiza aondoke akawe shemasi, akaenda akampokea mwenyewe mlangoni, akamkumbatia. Yule binti alipokumbatiwa alipiga ukunga, alilia, alilia. Mchungaji akashangaa, machozi yanamwogesha, yeye naye akaanza kulia, kisha akamchukua mpaka kwenye siti ya mbele akamweka. Baada ya hapo akamchukua ofisini, akamuombea kama ambavyo alisikia kumuombea, kwa sababu ni mchungaji na wokovu unajua ni jambo la kwanza. Lakini akamwambia, binti yangu, hebu nieleze habari ya maisha yako. Kumueleza, akamueleza, kumbe kwa ruhusa ya baba mapepo yaliingia. Mtoto hakuwa na mpango, hakuwaza, hakufikiri wala hakujua, lakini ghafla anabadilishiwa maisha kwa tamko la baba yake. Nini nataka kuzungumza? Yule binti alikuwa Dar es Salaam, alikuwa anashuhudia kwa machozi jinsi alivyotembea katika ukahaba, namna alivyonusurika kuuawa, namna alivyobakwa mara nyingi. Anafikiri anaingia kwa mwanamume mmoja, kumbe anakutana na saba, mpaka anazimia amebakwa. Unajua, anajitahidi kusema leo siendi, lakini mpaka saa 8 ya jioni amejikuta ameenda, na kazi ya ukahaba imeendelea. Amenusurika mara nyingi, mara abakwe na kusukumiwa machupa, lakini akanusurika kote. Siku moja akaokolewa, na baada ya hapo anatembea akiwaambia watu makahaba wanaokoka. Anazunguka kila mahali.
Ndani ya nchi yake na nje ya nchi yake. Anawaambia watu, anawaambia wasichana waliotekwa kama yeye, anawaambia jamani, mimi sio mateka tena. Makahaba wanafanya nini? Wanaokoka. Anaeleza, anasema sijui idadi ya wanaume niliolala nao, lakini Yesu Kristo mwanaume wa wanaume ameniondolea uchafu. Bwana asifiwe. Ni ushuhuda. Na wengine wakisikia wanasema kumbe inawezekana. Wanajisogeza. Bwana asifiwe. Wanasema kumbe inafanya nini? Inawezekana. Wanajisogeza. Wanajisogeza kwa Yesu. Wanakuja na kusikia, wanasema ngoja tusikie tena. Tulisikia tukadharau, lakini sasa ngoja tusikie tena. Kumbe inawezekana. Na wanapofungua sikio wasikie tena, ndipo Yesu anazungumza na wao kwamba nawahitaji wanangu, mimi niko kwa ajili ya kuwaokoa ninyi. Na ndiyo maana ukisoma Biblia Takatifu utakuta aliwaokoa maaskari. Bwana asifiwe. Aliwaokoa watu wa TRA, watoza ushuru. Ndio maana utakuta vibaka aliwaokoa, mpaka kufa kwake anaokoa wezi. Lakini ukisoma vizuri utagundua makahaba walitubu, na wengine wazinzi aliwaokoa wakiwa katika hatari ya kuuawa na watu walioisimamia sheria, japokuwa wao wenyewe hawakuweza kuitenda sheria. Bwana anamuokoa yule mwanamke aliyekuwa amefumaniwa. Hii ni kuonyesha kwamba nilikuja si kuhukumu, bali kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya! Kwa tunapozungumza hapa tunataka hivi watu watuelewe, watu wasikie, watu wapokee na waamini, kwa sababu uweza wa Mungu na neema imefunuliwa ili walete wenye dhambi nuruni, watoke gizani waje nuruni, watoke gizani waje nuruni. Haleluya! Mungu asifiwe. Imefika wakati watu wafanye maamuzi, maana wakati huu ni kama tuko kwenye bonde la kukata maneno. Sasa hivi huna choice, huna chaguo, ama uwe wa shetani ama uwe wa Mungu. Na tuko hapa tukisema tuko tayari kuhakikisha kwamba sisi tulio upande wa Bwana tunawavuta walio katika upande wa giza na kuwaleta nuruni. Nguvu hiyo ipo, uwezo huo upo, neema hiyo ipo, kibali hicho kipo, na tunafanya bila kulegea kwa sababu yuko pamoja na sisi. Haleluya! Yesu yuko pamoja nasi.